Hey, yo, what's up? This is E Trending your Rick Media. Each and every day tunahakikisha tunakusogezea trending stories zote za mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania ambazo zimetrend na kumake headlines. Ya kufanya ni wewe connected nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ, ama kupitia ukurasa wetu wa YouTube ambapo hapa natakiwa subscribe YouTube channel yetu tunatumia Rick Media. Cha msingi ni kwamba baada ya tetesi nyingi sana na taarifa nyingi sana kutoka kila kona ya dunia kuhusiana na mlipuko wa ueneaji wa virusi vya corona, ilikuwa kama story hivi, lakini baadaye pia tukaja kurealize man, it's true. Ilikuwa ni baada ya kutangazwa rasmi basi kupatikana kwa moja kati ya wagonjwa ambao walitaarifiwa ama ilitoka taarifa wazi kwamba wamegundulika tayari wana virusi vya corona, na hii ilikuwa moja kati ya taarifa ambayo ilitikisa sana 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 nchi ya Tanzania na watu kuwaza hey, kumbe hii kitu ipo, na ilikuja kupigiwa mstari zaidi kipindi ambacho zilitoka taarifa rasmi kwamba moja kati ya mameneja wa msanii mkubwa kabisa Afrika na Tanzania, mshikaji anayefahamika kama Diamond Platnumz, baada ya kugundulika kwamba meneja wake anayefahamika kama Sallam SK basi amekutwa na matokeo chanya ya kukutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Hii ilikuwa ni moja kati ya taarifa ambayo iligonga sana vichwa vya habari na watu kuweza kuizungumzia na kutembea sana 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 kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mwanzoni ilianza kuwa kama tetesi na ilikanushwa vikali sana na moja kati ya mameneja pia anayefahamika kama Babu Tale, ambapo yeye pia alikanusha na kudai kwamba hali ya Salam bana iko poa, nafikiri ni uchovu kwa sababu ni mtu fulani wa kula bata na nini, kitu ambacho kilikuwa bado hakina uhakika. Lakini pia baada ya siku moja ndo siku ambayo iliwekwa wazi kwamba jamaa basi alithibitisha yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hii ilikuwa ni tarehe ya 19 March mwaka 2020, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Sallam SK aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ni picha yenye maneno pia yakiwa yameandikwa kwamba the results came back, I'm positive with coronavirus but I'm doing fine now, everything is going well, be safe everyone out there, this too shall pass, akiweka na emoji fulani za kushukuru, yani amen. Na ujumbe wa Salam kupitia akaunti yake Instagram siku hiyo ambayo iliambatana na hii post ya picha hiyo ina ujumbe huo pia, aliweza kuandika caption iliyosomeka kwamba habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu, jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na coronavirus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri. Pia niishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma nayopata wodini. Kwenye kituo toka juzi nipo peke yangu kama nimekodisha vile. Alicheka kwa emoji fulani afu akadai kwamba wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafsi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga la kimataifa linakwepeka kama tutafuata ushauri na saha kutoka kwenye wizara husika. Naomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. Be strong and safe everyone out there. Akamaliza na hashtag ya Allah bless us all. Hivi ilikuwa ni moja kati ya posti yake kuweza kuthibitisha rasmi kwamba amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona na kwamba majibu yamerudi kwamba akiwa positive, yani chanya. Umeona eh? Kwa hiyo ilikuwa na maoni zaidi ya 3,000 ambao waliweza kumpatia pole, umeona, na mambo mengi sana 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 ambayo ilitakiwa pia watu waweze kumtia moyo katika kipindi hicho ambacho kweli pia ni kigumu kwa watu wengi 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 sana, umeona eh? Kiukweli nikizungumzia pia siku kadhaa zilizopita, moja kati ya taarifa ambayo ilitoka mtandaoni na ilienda viral sana ilikuwa ni kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa ni ya uvumi naweza kusema, kwa sababu baadaye pia ilithibitishwa kwamba haikuwa na ukweli wowote. Ilikuwa ni taarifa ya kwamba Sallam SK alikuwa katika chumba cha kulazwa wagonjwa mahututi, yani ICU, na ilikuwa ni taarifa ambayo ilienda kwa kasi sana. Sijui uvumi ulianzia wapi, lakini kitu ambacho pia alikanusha na kudai kwamba yuko sawa na anamshukuru Mungu, anaendelea vizuri. Umeona, zimebaki siku chache nini kuweza yeye kuchukua vipimo tena kuona kama yuko negative au positive, umeona. Na alikuwa anashukuru sana watu kwa dua zao na nini, so watu wakashukuru sana mara baada ya kuona da jamaa tena akajitokeza bana, ambapo hii hapa ilikuwa ni March 24 juzi tu hapa hivi, kuweza kuthibitisha kwamba yuko salama na zile skendo basi za ama ule uvumi wa kwamba tayari yuko ICU basi ukawa umezimikia hapo. Siku ya jana sasa usiku, taarifa kubwa sana ambayo imetembea pia kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni kuhusisha na taarifa rasmi sasa ya meneja huyu wa Diamond Platnumz Sallam SK, mara baada ya kuthibitisha kwamba yuko salama na ameshapimwa rasmi na kwamba sasa kila kitu kiko sawa, kitu ambacho kimesisimua sana hisia za watu na kuacha bado na maswali mengi sana kujua da, hivi kumbe haya mambo yanawezekana pia. Watu bado wanajiuliza kwamba inawezekana, lakini wakati tunajiuliza basi inabidi tukumbuke kwamba ndio, na mfano halisi pia tumeuona, japokuwa tumeshuhudia kwamba imetoka taarifa ya kifo cha kwanza kabisa cha mgonjwa wa corona kutokea nchini Tanzania, moja kati ya taarifa ambayo imetisha sana watu, tutaitazamia pia. Lakini taarifa ya Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, ambao right now ni kama 14 hours ago, aliweza kuposti picha ambayo ina maneno na kuandika kwamba after 14 days got tested twice and both the results came negative and now I'm out of isolation center, thanks to Allah, thanks to doctors, nurses and the government. Umeona yake maanisha kwamba baada ya siku 14 baada ya kufanyiwa vipimo mara mbili mfululizo, umeona mara mbili majibu yamekuja kwamba yuko hasi na maambukizi, kwa hiyo hana tena maambukizi ya corona, na hivyo basi ametoka nje ya kituo cha uangalizi maalum na anamshukuru Mungu, lakini pia anashukuru madokta pamoja na manesi pamoja na serikali kwa ujumla ambao alisifu pia tangu siku ya kwanza ambayo alifikishwa pale katika kituo maalum cha uangalizi, akisifu kwamba huduma ni nzuri sana, manesi wana moyo mzuri sana. Hivyo ilikuwa ni shukrani zake ambazo kwa mara ya pili pia sishangae kwa sababu walideserve kupata hiyo shukrani kutoka kwa Sallam SK. Lakini pia posti hii iliambatana na caption ambayo inabidi uiangalie hapa, na ilikuwa ikidai kwamba nimshukuru Allah na pia niwashukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu, bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega kwa bega na bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa, walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu, nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative, na kwa sasa nipo huru, ila naomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Kiukweli comments nyingi sana, watu wakizidi kumpongeza, watu wakimwambia kwamba da ebana, it's a big thing na tumshukuru Mungu kwa hili ambalo limeweza kutokea. Kwa hiyo maoni ni mengi sana. Moja kati ya watu ambao nilishuhudia kuwaona kwenye maoni ama kuweza kumpa hongera katika hili alikuwa ni msanii maarufu kabisa kutokea nchini Nigeria ambaye anafahamika kama Davido Official. Kupitia akaunti yake ya Instagram pia alienda kucomment kwenye hii post ya Sallam SK, manager wa Diamond Platnumz, na kuweka emoji fulani vya love. Kama utakumbuka pia Davido ni mmoja kati ya wasanii ambao wanalishuhudia hili janga moja kwa moja kabisa kutokana na mke wake Chioma kukutwa basi na maambukizi positive kabisa ya ugonjwa huu wa corona. Tutafahamu pia taarifa kubwa sana tumekusogezea siku ya jana pia ilikuwa ni kuhusisha msaada aliotoa baba yake na Davido Official anayefahamika kama mzee Adeleke bana, ametoa zaidi ya bilioni 2.9 za Kitanzania ambao ni naira za Kinigeria ni naira milioni 500. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana, hii yote ni kupambana na ugonjwa wa corona kwa nchi ya Nigeria. Lakini back in the point ni kwamba Mbosso pia ameweza kucomment akamwambia Allah Akbar, lakini pia na Real amemwambia God is good all the time, akamtaga Sallam SK. AY Tanzania Lava Lava anamwambia Mungu ni mkubwa, lakini pia Diamond Platnumz anasema God is good all time. Romy Jons anasema amin inshallah. Lukamba nimemwona hapa, lakini pia Mama Dangote umeona lakini pia Mheshimiwa Waziri bana wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Hamis Kigwangalla pia alimwambia Allah is always good to us bro. Lakini pia Albert Msando, Mkubwa Fella, Uncle Shamte, Aika na Vikenzo, Majani, Petimani wa Kuache, Master J, Ice Boy, Danzaki na wengine wengi sana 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 ambao wote kwa pamoja pia walikuja kumtia moyo na kumpa hongera sana na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana, wakishuhudia pia uwepo wa Mungu katika maisha yetu. So imekuwa ni kitu fulani ambacho ni kikubwa pia, ambao ni taarifa kubwa pia, nikaona lazima leo ikufikie kuhusiana na swala hili ambapo linakuwa linaendelea pia kumhusisha meneja wa msanii Diamond Platnumz anayefahamika kama Sallam SK. Hii ilikuja ama Salam pia alipatwa na maambukizi haya ya virusi vya corona. Ilikuwa ni kipindi ambacho wapo katika pilika pilika nyingi sana za kutoka safari nyingi sana za nje ya nchi. So kipindi ambacho amerudi pia ilikuwa ni kipindi ambacho yeye alianza kujisikia vibaya na nini, na ikabidi kwenda kupima, na hapo ndipo ikawa hivyo tena kuweza kugundulika kwamba tayari ana maambukizi ya ugonjwa wa mlipuko wa virusi vya corona. Kwa hiyo kuna mengi sana ya kuweza kujifunza na kuna mengi pia kuweza kuzingatia. Ushuhuda umekuwa mwingi sana kutoka kwa watu ambao tayari wamekuwa affected na Amekuwa kila siku akitoa ushuhuda kwamba hakuna namna yote ya kukimbia hili gonjwa kwa sababu kwanza halichagui rika. Hicho ni cha kwanza ambacho watu wengi walikuwa wanakizungumzia kwamba sisi labda vijana ama watoto hawapati huo ugonjwa, lakini watu wamesisitiza kwamba haichagui rika na iko hivyo, watu inawapata wote, lakini pia haichagui uwezo, labda walikuwa wanasema kwamba ni watu wa kipato cha juu tu na nini, lakini ikaja kuwa tofauti, watu wakadai kwamba inampata mtu yoyote yule ambaye utakuwa umeingia tu katika laini zake na kutokuzingatia ule ushauri wa wataalamu wa afya wanavyokuwa wanatoa, labda ukaishi katika zile figisu na maneno fulani ya kuambiwa ambayo kila siku yanazushwa mapya, kitu ambacho tunatahadharishwa sana kuweza kuepukana nacho. Nafikiri tunaona ushauri kila siku mitandaoni watu wakituepusha kwamba hey, jamani tufuate maelekezo, jamani tuache kufuata taarifa za uvumi, kitu ambacho si kizuri pia. Kwa hiyo tunasubiri chochote kile ambacho kinaweza kufanyika pia na kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea pia, kwa sababu sisi tuko hapa kukusogezea updates zote. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kuweza kuzipata ili uweze kujua mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea kumhusu Sallam SK, na naamini pia atakuwa na mengi sana ya kuongea, kushare na sisi hizi siku za karibuni pia atakapokuwa amerecover vizuri, muona kurudi mtaani. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo huenda tukayaambulia pia na tukayapata kwa faida yetu sisi, ili tuendelee kujikinga kwa namna ile ambayo inatakiwa pia. Kama utakuwa na comment yote ile, ni ruksa kabisa kuitoa hapo chini, comment kwenye YouTube page yetu, tunatumia Rick Media, na usisahau pia kusubscribe, kulike na kushare kwa washikaji ili wewe wa kwanza kabisa kupata infotainment kama hizi hapa hivi zinapokuwa zimedrop. Sisi kazi yetu ni kukusogezea tu, lakini pia kuwa connected nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. My name is Kine the Best, KIDDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Big shout out to my producer, the baddest Mo. I'm out.